Kama umezuia mtu anione usonge nyuma, nataka watu tuonane mundu kwa mundu, si ndio? Ise ndakosa nyuma hao kwenya kubona na sa mundu na mundu. Tafadhali songa nyuma nikupatie shilingi 1,000 bwana. Ala. Songa nyuma nikulipe. Kanyaga tu one step behind. Kuna mama zangu wamekaa hapa, nataka wanione vizuri, si ndio? Eno mulambo nanga bulai. Ese mumanyile. Ese nise Sifuna. Ese omwana mbukusu khwama Bungoma nani. Omwana wenywe nenya ndome muluswahili sikila bali lelo nekhuloma sibala syosi siwulila. Si namna hiyo? Funyula oye! Samia oye! Hebu tupungiane mkono kama unaniona, kama unaniona. Asanteni sana. Mimi ndio Sifuna. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu wa kiranja wa walio wachache. Nimefika hapa kwa ajili ya vijana wetu. Hivi vikao tunafanya, tunataka vijana wapewe nafasi ya kuzungumza. Mheshimiwa Oundo, umefanya kitu cha muhimu sana kuruhusu vijana wazungumze, manake leo hatukuja sisi tuseme mambo yetu, tulikuwa tunataka na nyinyi mseme yenu. Ndio tukisimama kule mbele tukisema, tunasema ni vijana wa Funyula wametutuma, si ndio? Tulipoanza hizi shughuli, nyinyi watu wa Western mnajua, nilikaa siku moja nikajiuliza, hizi harambee zote za empowerment zinaendelea Western, ati chief guest ni Farouk, zote. Nikauliza hawa wabunge kina Oundo, kwani hii chief guest hakuna Mluhya amezaliwa hii Kenya anaweza kukuwa chief guest? Kwani kuwa chief guest inahitaji nini? Wakaniambia, Sifuna, kama huwezi fikisha 1 million hawezi kuwa chief guest. Ne khalasi nereba nandi Sifuna sa yuno niyo mwebula mala mwasomya. I cannot get a million shillings. Vile mnaniona hivi. Nikasema sisi sio matajiri. Utajiri ambaye tuko nayo ni marafiki ambao tuko nao. Wanasema your network is your net worth. Sasa nataka nimalizane na vijana kwanza, niwapee pesa yenu. Alafu tuongee na hao watu wa media. Si hiyo ndio mzuri? Nimewaambia urafiki ambao uko nao ndio pesa ambayo uko nayo. Niko na marafiki zangu hapa, nataka mutaenda na mimi moja kwa moja. Tuone kama hatuwezi fikisha hii milioni wanasema lazima ukuwe nayo ndio ukuwe chief guest. Mulambuliranga bulayi. Juzi Jumatatu kuna vijana wanatoka Nubian Youth Council. Hawa ni vijana wa Nubi. Wamekuja kwa ofisi yangu na mambo yao, nikawaambia naenda kuona vijana wa Funyula, wakanituma na pesa shilingi 50,000. Vijana wanatoa pesa wenyewe. Tutapiga hesabu na nyinyi tukiendelea. Namba 2, kuko mbunge kutoka Bumula pale Bungoma anaitwa Jack Wamboka. Alikuwa akuje na mimi lakini amechelewa kwenye constituency, akaniongezea shilingi 50,000. Tumefika ngapi? 100, si ndio? Iko rafiki yangu, waalimu wa kule Nairobi wana support seneta wao. Iko mwalimu rafiki yangu anaitwa Peter Nyaranga, anafunza kule Dagoretti High. Akachukua walimu wote wa Nairobi, wamenituma na shilingi 100,000. Muwapigie makofi. Huko nje wanaita diaspora. Tuko na watu ambao wanatoka mpaka hapa Funyula, wanafanya kazi nchi za ng'ambo. Iko rafiki yangu anaitwa Andrew Buluma, ako huko Hague, Netherlands, pahali huko Ruto alienda. Hii ni kijana ya wakili alikuwa anaitwa Arthur Buluma, mnamjua? Huyu mzee kijana ako na nyumba imepakwa rangi ya orange, mnaijua? Mnajua hiyo nyumba yake? Andrew Buluma Bwaya. Amenitumia shilingi 100,100 kutoka Hague, Netherlands niwaletee. Tumefika pesa ngapi? Tumefika pesa ngapi? Haya, kuna Wakenya wanaishi mahali inaitwa Cape Town. Ne wachakhosa Cape Town, suta kumukhono khuwekho esukari. Kali wase nakhosa Cape Town. Ewe papa wachakho Cape Town mwakasi. Huyu mtu mkimuona anajua Cape Town iko wapi? Wacha wewe bana. Wacha njaa. Huko Cape Town iko vijana ambao wamesoma, wameenda kufanya kazi huko kwa sababu hapa Kenya hakuna nafasi ya kazi. Niliwaambia nakuja kuwaona. Wanaongozwa na jamaa anaitwa Paul Amimo. Paul Amimo amenitumia shilingi 100,100 niwaletee. Imefika ngapi? Imefika ngapi? Huko huko Afrika Kusini kuna nchi ama mji unaitwa Johannesburg. Huko Johannesburg na pahali pengine panaitwa East London.
Wachakho East London suta kumukhono lundi khubonekho khuwekho esukari. Ewe oyina amanyile East London kweli? Haya, hawa ndugu zetu wakiwa wanaongozwa na James Wafula na James Obare kutoka Johannesburg na East London wamenituma na shilingi 100,000 niwaletee. Imefika ngapi? Imefika ngapi? Haya, huko Nairobi tuko na marafiki zetu. Iko mbunge wa Embakasi West. Nani anajua mbunge wa Embakasi West? Kuja madam nikupe 1,000 ukiniambia mbunge wa Embakasi West. Enoze mmanyile bandu ta. Nanu manyile ombunge wa Embakasi West mwezi elfu na mumla paranga mulikhe khola mbunyao. Haya, mbunge wa Embakasi West anaitwa nani?
Babu Owino.
Angalia huyu. Babu Owino ni mbunge wa Embakasi East. Mbunge wa Embakasi West anaitwa Mark Mwenje. Amenituma na shilingi 100,000. Pigia yeye makofi. Tumefika ngapi? Tumefika wapi? Haya. Iko rafiki yangu mwingine tunafanya kazi na yeye kwa Senate kutoka Taita Taveta. Nani anajua senator wa Taita Taveta? Nimpatie shilingi 1,000. Enywene no mumenyele muriena wasi oundo bandu bano sebabonanga khwate TV ta. Hamuna stima? Oh, ndio maana hamjui. Nani anajua senator wa kaunti ya Taita Taveta? Wewe ulipigwa risasi, hebu kuja uniambie huyo. Kuja. Senator wa kaunti ya Taita Taveta, nipe jina yake.
Danson Mungatana.
Danson Mungatana ni wa Tana River. Kaa chini. Ewe wewe upone kwanza. Ikhalasi uone kwanza wasa. Ikhalasi uone kwanza. Nani anajua? Mama unajua wewe? Kuja. Kuja. Khane nyonyo se mwenya ngachisendi. Mwenya anjuke chisendi chino Nairobi. Se mwenya mulia ko Nairobi ta. Mama, senator wa county ya Taita Taveta.
Mwadima.
Mwadime ni nani? Wewe kaa chini bwana, hujui. Haya. Pesa imepotea kwa sababu saa hii wale watainua mkono wamesha Google. Rudi huko, ulikuwa wapi? Rudi huko. Ala. Senator wa Taita Taveta anaitwa Johnes Mwaruma. Amenituma na shilingi 100,000. Pigie yeye makofi. Tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Na mimi mwenyewe ndio tufike shilingi milioni 1, naongeza yangu shilingi milioni 300. Tumefikisha kitita cha pesa ngapi? Milioni ngapi? Haya, toa waone. Wanasema Waluhya hatuwezi kuwa chief guest. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Fungua. Si ndio hii pesa bwana? Si ndio hii pesa? Sasa hii mambo ya watu wengine kutoka huko nje kuja kutupanga hapa, Mheshimiwa Oundo, tusitishwe na mtu yoyote. Nyinyi mumezaa, mumetufunza, mumetutuma makazi kule kwingine, ikihitajika tuwasaidie, tutakuja kuwasaidia, si ndio? Haya, pigia Sifuna na marafiki zake makofi. Asante sana. Nataka nizungumze mambo mawili hapa alafu tufunge hii hafla. Chisendi chenyu sena muwele, si nimewapatia? Sasa kuna vijana wamezungumza hapa wakasema hali mbaya ya uchumi ambaye haitoi nafasi za kazi inapelekea kwamba vijana wanajiingiza kwa mambo ambayo yanaweza kuwadhuru. Wale ambao mnasoma gazeti, gazeti ya leo Nation headline ilikuwa kwamba huko Nairobi sehemu zinaitwa Umoja na kwingine kule Eastlands, vijana wadogo hata chini ya miaka 18 wameunda magenge ya majambazi, wanaua watu na kuwaibia. Na hii serikali wakati walikuwa na kampeni, William Ruto alituambia kila mwaka serikali yake itakuwa inatoa kazi milioni 2. Hiyo kazi milioni 2 hapa Funyula mumeiona nyinyi? Mumeiona? Vijana wamepoteza tamaa mpaka wanajiingiza kwa mambo ambaye haieleweki, mambo ambaye ni ya hatari sana, ambaye inaweza kupelekea wao kupoteza maisha yao. Ufisadi umekithiri. Juzi umesikia Ruto anasema ati bunge, ati sisi ndio corrupt kushinda hata yeye. Yeye anasema hivyo kwa sababu hii kikosi ya Kenya Moja vile mnaona ni ya viongozi wa bunge wachanga. Hiyo story yote mlikuwa mnasikia ilikuwa kujaribu kutisha hawa watu ndio tusikuje hapa tuseme one term. Hiyo yote hakuna kitu ya maana pale. Sasa kule kwenye SHA, wewe unataka kuniambia huyu Sifuna vile mnawaambia mimi ni kwetu ni Bungoma. Wakati nilizaliwa Kule Bungoma hakukuwa na hospitali. Mama yangu alienda mpaka mahali inaitwa St Mary's Hospital pale Mumias. St Mary's Hospital ni hospitali ambayo imekuwa pale tangu miaka ya 1930s na imekuwa inaendeshwa na kanisa Katoliki. Sasa kwa sababu William Ruto amefungua vita dhidi ya kanisa Katoliki, wanakataa kulipa hospitali kama St Mary's, wanalipa hospitali gushi ambazo hata haziko mahali popote. Wao wanapata mabilioni ya pesa. St Mary's imefungwa saa hii kwa sababu ya shilingi milioni 100 ambaye SHA imekataa kulipa. Niliwaambia kama Ruto angekuwa rais wakati mimi nazaliwa, angekuwa amekula St Mary's tayari, mimi ningezaliwa msituni. Ningezaliwa kwa barabara huko, wangekuwa wananiita Naangila ama Waangila. Mtu alizaliwa kwa barabara, si ndio? So tunataka tumwambie vile ambavyo wabunge wa kitaifa wamesema hapa, sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signature ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Hawa kina mama hapa, vile imesemekana, kabla mtu afikishe shilingi 1000 ama 5,000 hapa kwa soko, inamchukua muda mrefu sana. Alafu watu wamekaa huko tu wamengoja kwa kompyuta. Wewe unaweka 1000 hapa, wao wanaibia huko Nairobi. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Kwa hivyo tunataka wale ambao wako katika Wizara ya Afya wakianzwa na Mheshimiwa Duale, muwaondoe, muwaondoe kwa sababu tuliwapa muda wa kujiondoa, wamekataa. Jambo la mwisho, mumesikia hapa vile viongozi wamesema. 2022 mimi nilikuwa bado katibu wa chama. Tulikuwa hapo na Raila. Sisi kazi yetu ni kueleza ile mipango mzuri ambayo tunakuja kuwafanyia wananchi wa Kenya. Tuliwaambia tukishinda uchaguzi tutawapiga tao 6 kila mwezi. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story? Baba akawaambia tukishinda uchaguzi kama wanaazimio, kusoma itakuwa bure kuanzia primary kwenda secondary kwenda university. Mnakumbuka hiyo story? Akatuambia baba akishinda uchaguzi matibabu itakuwa bure. Ile upande ingine Ruto hakuna kitu alikuwa anaeleza, alikuwa anaenda akiimba tu hustler, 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 bottom up. Ukimuuliza na hii kitu inamaanisha nini, hakuambii na hana time na wewe. Leo wanasema Waswahili, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende. So kama unataka tukupatie details mingi, tutakupatia wakati tutakuwa State House. Tukifika hapo tutakuchorea tukuambie vile tunataka kufanya. Lakini kwa saa hii vile uliingia na slogan, tutakutoa na slogan. Hakuna mambo mingi. Na nataka niwaambie hawa viongozi ambao wamekaa hapa, hawa Kenya wakati wamepitisha katiba 2010, ukiangalia katiba ya Kenya tayari iko na manifesto ya ile serikali ambayo walikuwa wanataka. Mtu asikutishe hapa ati anatuuliza nyinyi mtajenga soko ngapi? Nani alikuambia tunataka soko? Sisi tunataka kuishi bwana. Hiyo soko unajengea maiti. Unapiga watu risasi mguu, alafu ajivuruta aingie kwa hiyo 12 floor ya hii affordable housing unajenga hapa. Anajivuruta hivi. Hiyo ndio kazi ya kutujengea nyumba. Ukiuliza mama ya wale vijana ambao walipigwa risasi wakufe, wakakufa, uulize mama ya huyo mtoto, wewe unataka tukurudishie kijana yako ama tutengeneze barabara hapa Funyula? Huyo mama atasema nini? Kati ya uhai ya mtoto na barabara gani muhimu? Si bora uhai? Khwakhaba bali khukikona, lakini khukikona ne khuli fwesi ne babana base. We mama wezi zaa mtoto umsomeshe, anaenda university ati apigwe risasi huko na mtu mwingine ambaye hajui huyo mtoto alitoka wapi. Kwa hivyo 2027 serikali ambaye tunataka ni ile ambaye iko ndani ya katiba, serikali ambaye imejengwa juu ya misingi ya maadili sita muhimu. Maadili ya kwanza ni kuheshimu haki za binadamu, human rights number 1. Number 2, serikali ambaye itaongoza kulingana na demokrasia. Number 3, serikali ambaye itaheshimu uhuru wa wananchi wa kusema, wa kukusanyika jinsi ambavyo tumekusanyika na kukosoa viongozi. Si ati ukisema huyu kiongozi amekosa hapa, Unatumiwa Subaru hapa. Hatunachukuliwa na Subaru, unapelekwa unauawa katika kituo cha polisi. Hiyo mambo tunataka tuache nyuma. Na mwisho, tunataka kuwe na uhuru Kenya hii na heshima kwa maisha ya mwanadamu. Sisi tunataka tukomee hapo, tuwashukuru kwa kutupa fursa hii ya kujumuika na nyinyi. Hatuchukulii hivi hivi, na naomba kwamba vile vikundi vyote ambao wamekuja hapa leo, sisi hatufanyi ile ukora ya empowerment ya kina Kindiki. Hii pesa mnatoka nayo hapa leo. Mnanielewa? Mnanielewa? Ule kijana ambaye aliitisha, alikuwa anafanya fly farming, black fly farming, si ndio? Yuko wapi huyo mwanadada? Uliitisha, ilikuwa stalls 4, si ndio? Haya, stalls 4, Mheshimiwa Oundo, hakikisha hawa vijana wapate hizo stalls 4 kufikia mwisho wa wiki hii wakuwa wamejenga. Na nataka niwaambie nyinyi vijana muelewe vile kazi huwa inapatikana. Kama nchi haiweki mandhari ambaye investors wanaweza kuweka pesa zao hapa, hakuna mtu ataleta pesa yake hapa akijua akijenga kitu Kasongo atakuja amnyang'anye. Si wewe unajua hivyo? Inatakana tuwe na nchi ambaye inaheshimu mali ya kila mtu, inaheshimu sheria, ndio watu wapate nguvu ya kuleta investment hapa. Hapa mko na lake hapa. Mzungu anaweza kutoka huko nje akuje kuweka kiwanda cha kutengeneza samaki hapa. Kama akianza kutengeneza, pesa ikianza kuingia, kina Sudi watakuja wamuitishe wanataka shares. Haiwezekani mtu anyang'anywe mali yake hapa na ametoka mbali kuinvest. Kwa hivyo lazima first of all we must deal with our politics and our leadership, and then we will find investment. Bana befwe Murioko, Murioko, asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Oundo utufungie. Ehe, ngoja ngoja we DJ. Ngoja warembo wameniona hapa. Ehe. Haya, ngoja watu wa media wajue kumusiebebe kuli muno. Toa toa waone hii musiebebe na hii ni mayai ya kienyeji. Si mnaona vile wamenijenga? Na si mnajua kazi yake? Si mnajua kazi yake? Hata mama atafurahi baada ya mimi kula hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Nipatie hii.
Asante sana. Kabisa.
Ukweli, mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye alitengeneza serikali akaweka William Ruto kwa serikali, huyu Rigathi Gachagua alikuwa na interview jana. Huyu Rigathi Gachagua alipambana kuweka William Ruto kwa kiti. Nimeona kuna watu wengine wana manga manga huko wakitupigia kelele mingi na wajui hata kutengeneza serikali wanatengenezanga namna gani. Mimi nataka kuambia hawa majamaa, wacha kupiga mdomo. Mko na interview ya 2027 my friend. Muweke William Ruto kwa kiti, tujue nyinyi ni wanaume. Mnakuja hapa, Rigathi Gachagua akatongoza msichana, akamuingiza box, akatumia pesa yake, nyinyi mnakuja hapa kutupigia kelele. Unajua hata ng'ombe kivuga na wao ilishe ikuwe na inone na ikuwe na mimba na izae, we jirani hawezi kujipiga kifua ati yeye ndiye alilisha hiyo ng'ombe. Sasa mimi nataka kuambia hawa majamaa, hakuna mtu clean Kenya hii kama Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua sio mwizi. Wakati William Ruto alikuwa anamhitaji, hakuwa anajua Rigathi Gachagua ni mwizi. Wakamtoa manguo mbele ya watoto wake. Hakukuwa anajua William Ruto ni Mkalenjin. Bwana, mimi acha niambie hawa majamaa, huyu mwanaume anaitwa Rigathi Gachagua na hawa watu wa Mount Kenya, mimi ninawaambia tukiwa sisi na Waluhya pamoja tutatengeneza serikali ya 2027. Now, and you can take this to the bank. Any bank you want and cash it. When Wamalwa was alive, walitimu pamoja na Mwai Kibaki. Wakati mtu wenyu alikuwa na mangamanga huku Serena, serikali ilikuwa already Uhuru Park. Akaona ataanguka, akatokea tu kimuujiza muujiza, akaingia hapo, akaanza ile style yake kidogo ya kublock watu, akasema ati Kibaki tosha, akaanza kusema ati yeye ndiye aliweka Kibaki kwa kiti. My friend, mimi nataka kuambia hapa na mchukue hii kitu, msijaribu kupigia William Ruto kelele tu. 2027 Nyinyi watu ambao hamjui kutengeneza serikali, mjitokeze mpige kura. Na sisi na jamii ya Mount Kenya tutatokea tuone nani wengi Kenya. Juu mmekuwa mnatupigia kelele mingi ati two term, two term ni kitu gani? Mimi nataka kuambia huyu Rigathi Gachagua, si nyinyi mnajipiga kifua ati mnatengeneza serikali. Rigathi Gachagua jana alisema mzuri, na mimi kila kitu Rigathi Gachagua anasema ni ukweli. Mimi niliona NTV, naona vifaa ziko kule Sudan zimeandikwa jina ya Kenya. Rigathi Gachagua was saying the truth. Mtu anakuja kusema hapa ati Rigathi Gachagua ako na hasira. Hasira ya nini? Rigathi Gachagua ako sawa. Na mimi nataka kuambia Rigathi, wakati ulikuwa huko US, ukweli imefunikwa sana. Endelea kutupa ukweli. Na mimi nataka kuambia watu, najua kuna watu wanatuambia hapa maneno ya ugavana ya Nairobi ati hao ndio watachukua. Mimi nataka kuadvise huyu Sakaja huyu, nataka kumwambia hivi. Wewe kama bado una mangamanga na William Ruto na huyu watu wa ODM, mimi nakwambia utaenda nyumbani. Watu wenye walikupitisha ni sisi jamii ya Mulembe na jamii ya Mount Kenya tukakupitisha. Hawa wengine ni kelele wanakuanga nayo na tunawajua. Sasa wewe jipange, ukuje karibu na Riggy G uongee na yeye, na kama utaki utakanyaga kubwa kubwa ukienda nyumbani. Sababu mimi nataka huyu kiongozi wetu Rigathi Gachagua, wanasema eti asikuwe kwa ballot ya 2027. Rigathi ako na right ya kuwa rais, na mimi namsupport chini ya DCP party. Hakuna chama kubwa Kenya kama DCP. ODM ni ya maguntu ya kupigana, hakuna ODM hapo. Na Edwin Sifuna, hama hiyo chama, ama wewe pia utakanyaga kubwa kubwa.